Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumepata darsa maudhui yanayoambatana na istikama. Kuwa na istikama katika dini ni muhimu sana, na ustadhi walillahi alhamdu ameelezea masala ya kuwa na istikama kwenye swala. Kuna mpira, hata kama ni shabiki sugu, huwa na istikama, lakini huwa ni mitihani mara nyingine. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa ni shabiki wa mipira saizi World Cup, na nilikuwa shabiki wa France. Siku hiyo mpambana na Brazil, basi yule player alipokuwa ataka kufunga, basi na mimi napeleka mguu wangu chini, mimi ndo nafunga huku, mimi niko Kenya lakini nafunga. Ule player wa Brazil akitaka kufunga, mimi naukunja ule mguu asifunge. Angalia shetani wa mipira. Sasa amini usiamini, wakati utapita kipindi cha swala kitapita, ama utaswali nyumbani kwa sababu ya mipira, shabiki. Kwa hiyo ustadhi ameelezea darsa kubwa sana kuhusu istikama katika dini. Sura ambayo tumekusudia insha Allahu taala kuizungumza leo ni Suratu Al-Qari'a. Suratul Qari'a ina aya 11 na imeteremka Maka, kwa Kiarabu itwa Makia. Na hii sura tanasuban, kunasibiana, imeambatana na sura ya nyuma. Angalia miujiza ya Qur'ani. Sura ya nyuma yaelezea habari ya makaburi, kufa na kuzikwa, Suratu Takathur. Mwenyezi Mungu akituambia lahakumut takathur hata zurtumul maqabir, watu kuzikwa, baada ya kuzikwa kusimama kwenye kiyama, na masala ya kaburi, neema zake wanazoona ukituambia fil kabri niamun, kuna neema, kuna na adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita katika yale makaburi mawili akawapata watu yuadhabani, kiwaambia masahaba wama yuadhabani bikabirin, hawaadhibiwi kwa makubwa, kwa madhambi makubwa. Ma ahaduhuma kana la yastatiru min albawl wa ama al-akharu kana yamshi bin namima, mmoja alikuwa hayangalii mikojo, kikikojolea tu, na mwingine naye alikuwa ni mtu wa fitina fitina. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua vipande vya mtende vibichi akaweka kwenye makaburi kama yale. Hii ni kuonyesha adhabu ya kaburini na balaa zake. Sasa kuna wengine wakisema mtu akishakufa ndo basi, kama ile kamba akikatika basi haiungiki tena, wengine wakwambia. Lakini baada ya kufa tu kuna neema kabla ya kutiwa kwenye kaburi. Ukishakufa tu pale, Mwenyezi Mungu atuambia, wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Huja malaika akakubashiria pale, farauhu wa raihanu wa jannatu naim, kapewa bishara kubwa kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Ikiwa ni mtu wa motoni, basi pia upewa bishara ya watu wa motoni. Amma in kana min ashabi shimal, ikiwa atakuwa ni wewe katika sahabu shimali, basi fanuzulu min hamim, taambiwa materemkio yako katika maji ya moto, moto wa jahannam, maji ya moto. Fanuzulu min hamimin. Basi hiyo ndio habari ya makaburini. Hata Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa akipita kwenye makaburi akilia, Faqalu, wakamwambia masahaba, ma yabkika, mbona ulia kipicha kwenye makaburi? Akasema, alkabru rawdatun min riyadil janna, ni kiwanda cha pepo kaburi, au hufratun min hufari nar, ama ni kiwanda cha moto wa jahannam. Makaburi yale. Sione mtu akishakuwa amekufa basi mambo yake yameisha, ni gogo. Kuna wengine huchukulia ashakuwa gogo. Kaburini kuna mambo marefu na mambo makubwa sana. Leo insha Allahu taala taelezea Suratu Al-Qaria. Suratul Qaria, maana Al-Qaria ni chenye kugonga mioyo, ni ismul faili. Al-Qaria al-faila, kitu chenye kugonga mioyo ya watu. Jina moja katika majina ya Kiyama, Al-Qaria. Na kabla kuelezea masala ya Kiyama, kuna asharatu saa, alama za Kiyama. Wanawazuoni wameeleza katika vitabu. Kuna kitabu chaelezea asharatu saa, wakasema ndani yake kuna alamatul kubra na alamatu sughra, wal alamatu allati tandariju baina sughra wal kubra. Kuna alama kubwa za Kiyama na kuna alama ndogo za Kiyama, na kuna alama ndogo zitaingia kati ya kubwa na ndogo zake. Alama miongoni mwa alama za Kiyama, min ashrati saa, takarubu zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kukurubia zama. Zama zitakuwa karibu mno, kama wakati wa leo, kama sijakosea, wiki moja itakuwa kama siku. Ah, Juma leo watu shangaa, msali juzi Ijumaa, ndio Ijumaa. Ah, Ramadhani haja, nimefunga juzi tu Ramadhani ndio imeingia. Yaani zile shughuli za watu zitakuwa nyingi mno kwa kiasi ya kuwa ulimwengu utakuwa uko speed kushinda hata gari. Siku za picha hivi ndio mbio. Takarubu zaman wa takarubu makani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, na sehemu zitakuwa karibu karibu. Kivipi? Wazungu watuambia the world will become like a village, dunia itakuwa kama kijiji. Dunia nzima hivi imekuwa kama kijiji, imekuwa kama Mtopanga. Kivipi? Leo hii wamwona mtu aliyoko Ulaya wafanya mambo fulani, wamwangalia live, mtu yuko mbali, yule mtu kumfuata na kumpata ni masaa na masiku, safari ndefu. Leo hii wamuona hivi anavyofanya, takarubul makan. Katika alama za Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea katika hadithi. Sasa angalia hali ilivyokuwa katika huu ulimwengu, wampelekea mtu message, saa hiyo hiyo aipata message. Watumana pesa kwa simu. Kuna mwingine alikotaka kujua hii pesa kuingia vipi kwenye simu, mpaka akamtumania mtu. Kuna mwingine zamani kule aliposikia redio yazungumza, ataka kufungua redio, labda kuna mtu ndani yazungumza. Kumbe ni teknoloji na wakati kubadilika, taqarubu zamani wal makan. Kisha katika alama za Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia dhuhurul fitan, fitina zitakuwa nyingi sana, katwi rahmi, na watu kukata vizazi. Zamani watu wakialikana, watoto wakienda kuswali Idi pamoja na wakienda kwa mandugu wakila Idi pamoja, wakifungua mwadhini pamoja. Sahihi humuoni mtoto wa jirani kwenda kwa jirani yake, hakuna tena, kila mmoja hutoa Idi kwake. Hata masala ya Idi na Ramadhani, kila mmoja na Idi yake leo na Ramadhani yake. Angalau ulimwengu uliokuwa umebadilika, hakuna tena raha ati leo huu Ramadhani, kesho huyu ni Ramadhani, leo huyu ni Idi, huyo Idi yake ni kesho. Sasa watoto hao watasherehekea vipi?
Ndio dhuhurul fitan, kudhihiri fitna katika ulimwengu. Na miongoni mwa alama kubwa ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameelezea katika hadithi itianu Dajjal, atakuja Dajjali. Dajjali watu wa mrengo wa dini nyingine akituambia ni 666, ile 663, atakuja mtu ana sita, alama ya 663. Lakini sisi tuamini Waislamu kuwa Dajjali ni kiumbe atakuja akhiru zaman, atazaliwa, jicho lake moja halioni na atapoteza watu wengi katika dunia. Ndio pale tuambiwa siku ya Ijumaa tusome Suratul Kahf, na katika swala kwenye tashahudi tuambiwa tuombe dua wa min fitnati masihi dajjal, almasihi dajjal, ya Rabbi tulinde na fitna za huyu masihi dajjal. Masihi ni mtu amefutwa jicho lake moja. Atakuja huyu, atatembea ulimwengu mzima kama mchezo hivi, kama upepo hivi, huwa na maajabu. Mwenyezi Mungu atamjalia maajabu makubwa makubwa kiasi ya kuwa watu wengine watasema Mungu. Dajjal miongoni mwa alama kubwa za Kiyama. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitwambia khuruju shamsi min magharibiha, jua litatoka upande wa magharibi. Ili jua tunaloliona latoka upande wa mashariki litatoka upande wa magharibi. Na hunaka, wakati huo, tughlaqu abwabu tauba, milango ya tauba itakuwa imefungwa, na hatujui saa ngapi jua litatoka upande wa magharibi. Miongoni mwa alama nyingine za Kiyama kubwa kubwa ambazo kwamba zaongojewa kwa dhati kwelikweli ni nuzulu Isa alayhi salam. Nabii Isa atateremka kutoka mbinguni. Nabii Isa yuko kwa imani za Waislamu, hakufa na atakuja katika hii ardhi. Manake wale waliosema kuwa Nabii Isa alikufa, Mwenyezi Mungu atuambia wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu. Wakati wa kuuawa Nabii Isa, yule mfalme alipanga njama za kumuua, aliona ufalme wake utaenda. Sasa akapanga njama za wanafunzi wake. Mmoja katika wanafunzi ndio hiyo istikama. Sasa alikuwa hana istikama katika dini, alikubali hongo kama vile Balaam bin Baura. Balaam bin Baura ni mmoja katika wanazuoni wa Nabii Musa alayhi salam. Jamaa wakataka kumuua Nabii Musa, akaangalia tufanye nini, hatumpate huyo, kile tukimtafuta kumuua hatumpate. Basi wakamtuma Balaam bin Baura. Huyu yasemekana katika tarehe dua zake zilikuwa ni mustajaba, akiomba hivi kabul. Alikuwa anajua asmaullahi alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu anayajua kwa undani wake, mwanachuoni wa kueleweka. Basi jamaa wakamfuata akamwambia, si tutakupa mlundo wa pesa, lakini umwapize Nabii Musa angamie, amwapize mtume wa Mungu. Kwa kuwa alikuwa hana istikama, naye akainua mikono, aliinua mikono ataka kuomba Allahumma, akiinua mikono vile, Mwenyezi Mungu atuambia famathaluhu kamathalil kalbi, akawa kama mbwa pale pale, tahmila alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, kautoa ulimi mbwa utamwona kitoa ulimi hivi akiwa na kiu toa ulimi, na kama hana kiu pia toa ulimi. Jua kwenye jua kali mbwa toa ulimi, na kwenye baridi pia toa ulimi. Na yakawa kama mbwa. Mwanachuoni mkubwa pigwa mfano wa mbwa kwa sababu ya kutafuta pesa. Na huyu mwanafunzi naye akamsaliti Nabii Isa, akawaambia wale wanajeshi, twendeni kaonyeshe. Enda Nabii Isa kile alikuwa akisomesha kwenye msitu huko na wanafunzi wake, basi akawaambia mlindie pale. Kaenda kuenda kutaka kumuua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia ndani ya Qur'ani, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, yule aliyemsaliti yule pale pale akabadilishwa yeye akafanywa kama Nabii Isa. Jamaa wakamtangania yeye sasa, baba, si mimi, ni wewe ndio Isa. Wasema si wewe ndio Isa, si mimi. Jamaa wakampiga mpaka akamuua. Nabii Isa akainuliwa mbinguni. Bal rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atuambia akamuinua. Basi Nabii Isa yuko, atakuja akhiru zaman. Katika hadithi imetajwa sahihi, Nabii Isa sayanzilu Isa alayhi salam ala ajnihatin min almalaika, kwenye mbawa za malaika, amevaa nguo za manjano, moja ya juu nyingine ya chini, kama Masai vile wanavyovaa. Sa yanzilu, atateremka la minari albaydha, katika mnara mweupe wakati wa alfajiri, sehemu za Jerusalem huku Middle East, ndipo mahala atakapokuteremka Nabii Isa alayhi salam. Ataswali wakati huo atakuwa amekuja Alimamu Muhdi. Alimamu Muhdi ni mmoja katika alama za Kiyama. Alimamu Muhdi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitwambia jina lake huitwa Muhammad ibn Abdullah, sema atakuja mtu akhiru zamani, saiwati usmuhu ismi, jina lake la fanana lawana na jina langu. Jina lake ni Muhammad bin Abdullah, atakuwa akiitwa Muhammad bin Abdullah, nickname yake ni Alimamu Muhdi. Atazaliwa na mmoja katika ahlu beiti Rasulillah, atazaliwa na kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanaosema familia ya Mtume imeisha, kuna watu wakisema, wako watu wenye madai kama haya ambao si mazuri, sema kuwa Mtume familia yake ilimalizika wakati alipouliwa Saidina Hussein, lakini Mtume mwenyewe asema nasaba yangu mimi haikatiki, kullu nasabi yanqatiu, kila nasaba itakatika, ila nasabi, isipokuwa nasaba yangu. Nasaba ya Mtume haikatiki mpaka siku ya Kiyama. Na alama ya kuonyesha kuwa nasaba ya Mtume haikatiki kuwa atakuja mtu katika nasaba yake akiitwa Alimamu Mahdi. Sasa ikiwa nasaba ya Mtume imekatika, huyo atazaliwa vipi? Wale wanaosema ahlu beiti Rasulillah hakuna. Kwa hiyo masharifu wako, ahlu beiti wako, na atakuja imamu akiitwa Alimamu Muhdi, ataongoza dunia wakati huo kwa mujibu wa sheria, na ahadithi nyingi tele zimejaa za kumwelezea Alimamu Mahdi. Sasa wakati huo Nabii Isa atakapokuja atamuua Masihi Dajjal, atamuua Masihi Dajjal. Basi kutakuja na zilzala kubwa baada yake, tetemeko wa ardhi. Ndio pale Mwenyezi Mungu akitwambia ndani ya Qur'ani, alqari'atu malqari'a, yenye kugonga, chenye kugonga mioyo ya watu. Malqari'a ni kipi hiko chenye kugonga mioyo ya watu? Alqari'a ma takra'u alqulub, mioyo itadunda kuliko ngoma, kushinda ngoma kwa vituko vitakavyokuwa siku hizo. Allahu akbar jalla jalalu. Siku moja nilikuwa marketi pale, kulipiga radi moja ya nguvu kabisa, ukatoa mvua. Kuna mwanamke ameruka enda huko na huko, koroni mwambie mauti hayakimbiliki, eh? Mauti hata kama ndani ya jabali, eh? Yeye utafuta njia ya kuingia ndani ya tukutuku, ona kwenye tukutuku ndo ataokoka basi. Hajui kwamba radi pia hupiga ndani ya tukutuku, radi upasua miti, itakuwa tukutuku. Lakini ni zile mbio za wanadamu na kutafuta ile usalama. Sasa ikiwa radi ni sampuli hiyo, je, kiama kitakuwa sampuli gani? Walikuli saatuhu wa qiyamatuhu, kila mwanadamu ana kiama chake. Ukifa kiama chako ukishafika, mtu akisha kuondoka katika dunia waambiwa tayari yule ashafikiwa na kiama chake, maanake hatokiona yeye kiama mpaka siku hiyo, wakati wa kufufuliwa ndo ataona mengine. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia alqaria, kiama. Mal qaria, nini hiyo alqaria? Hicho chenye kugonga mioyo ya watu. Hapa ndani ya Qur'ani maneno yamerejelewa mara mbili, walafdhu idha kurira kara wa allafdhu idha dhukira almarrataini marrataini, lafdhi ikitajwa mara mbili yufidu taukida, hufidisha taukid. Pale kwenye Suratu Rahmani Mwenyezi Mungu atuambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kila ukisoma sura takuja hiyo fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kuonyesha watu wakumbuke neema za Mungu, washukuru, wamefanywa mingi sana. Sa kwenye sura hii Mwenyezi Mungu aleta tikrar alqari'atu malqari'a, kama kwenye Suratul Qadri Mwenyezi Mungu akituambia inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Jamaa, mwaijua lailatul qadri nini? Inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, ni kitu gani ama ni jambo gani lenye kukufahamisha wewe hiyo lailatul qadri ni nini? Kuonyesha lailatul qadri ni kitu kikubwa sana, usiku wa cheo, mtu asiukose usiku kama huo. Kwa sababu gani? Lailatul qadri khairun min alfi shahr, ni bora zaidi kuliko miezi 1000, miaka 84 takriban. Kwa hiyo ni usiku mkubwa, ndio Mwenyezi Mungu akaleta tikrar, akarejelea mara mbili, akataja Lailatul Qadri kwa kuripiti, kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani ukiona neno limerejelewa rejelewa kama alhaqatu malhaqa, alhaqa ina maana ya kiyama, basi ujue kiyama ni kitu kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alkabiru almutaali yuadhimu wa yufakhimu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, akikitukuza kitu basi kile kitu ni kikubwa. Mwenyezi Mungu alipotwambia washamsi wadhuhaha, ameapa kwa jua. Jua ni kitu kikubwa sana. Jua likitoka basi kuna ile inaitwa photosynthesis, chlorophyll, miti ndio hutengeneza chakula wakati ule, kama vile wanasayansi wanavyotwambia. Mwezi ukitoka, walqamari idha talaha, mwezi ukitoka basi pale kuna high tides na low tides. Masala ya bahari kujaa maji na kufuma yategemea nguvu za mwezi, gravity ya mwezi. Mwenyezi Mungu akataja vitu kama hivi na matunda mengine umea kwa sababu ya nguvu za mwezi. Ndio utasikia mtu akwambia hii nazi imeliwa na mwezi, si masala ya jua pale, kwa sababu hivi vitu ni vikubwa sana. Kwa hiyo ukiona kitu kimerejelewa ndani ya Qur'ani kwa kutajwa, basi kile kitu kina ukubwa wake. Al-Qaria, Mwenyezi Mungu atuambia yenye kugonga. Mal qaria, nini chenye kugonga? Hapa kuna mubtada na habari yake. Kisha Mwenyezi Mungu akituambia wama adraka, mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipi chenye kukufahamisha wewe? Malladhi allamaka malqaria, nini iko chenye kugonga? Bado hapo hakujaelezewa. Hapa kuna mubtada, kisha mbele kuna mafuulul awali, kafu dhamiri, kuna na mubtada na habari imekuja mbele, mafuulu thani. Hapa katika hizi jumla zikikusanywa, ndiyo yaelezewa masala ya alqaria, chenye kugonga. Kugonga vipi?
Mwenyezi Mungu akituambia katika aya nyingine ndani ya Qur'ani, yauma tarawunaha tazhalu kullu murdhiatin amma arda'at, atakapokuja kiyama mwanamke mwenye ujauzito atatoa ujauzito wake, atazaa hapo hapo. Allahu akbar! Mtu amebeba ujauzito, ujauzito atautupa kwa sababu ya shida siku hiyo. Jalla jalalu. Kwa hiyo kiama ni kitu kikubwa, na mwanadamu.